Sawa na yale walikuwa wakifanya duniani, na
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
watalipwa
Tupo na kijana huyu hapa mbele yenu.
watu sawa na matendo ambayo walikuwa wakifanya duniani.
Tupo hapa tunafanya hali ya kuwa ukaribu na Mwenyezi Mungu.
Nne, inaitwa Kiyama. Vile vile ipo
Tuwe ukaribu na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunasoma maswali ya dini yetu ya Kiislamu, unaona?
Hakuna mtu yeyote ambaye anajua saa ya lini ila Mungu pekee.
Sawa. Sawa. Tunasoma maswali ya dini yetu ya Kiislamu, muhisani kwa ubinadamu, sira ya mtu mkamilifu. Kwa mfano kuna swali linasema hivi: je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajitolea kwa kiasi gani?
Alama za kiyama ni nyingi sana, lakini zinazojulikana ni hizi.
Naona sasa kijana unajua kulijibu?
Ya kwanza, watu
Ndio, nilikuwa najitolea kwa hali na
Lijibu.
wataacha kufuata
mali.
Lakini mimi nitalirekebisha kidogo.
sheria na kushiriki katika kutenda matendo maovu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akipata chochote kitu hakusita kuwagawia na alikuwa hali na kushiba.
Ya pili, watu watakula mali haramu.
Hilo tunajua kwamba kumbe ukipata chochote kitu wajali na wenzio ambao kidogo hali zao zipo duni.
Ya tatu, kutokea kwa Dajjali, ya mtu asiye na jicho la pili, asiye na dini sawasawa, na atakuwa adui wa Uislamu.
Unaona wana zipo duni. Unaona unawasaidia wana na unakula usikule kupitiliza kiasi.
Nne,
Sawa, kula unashiba, lakini sasa una maintain kulingana na ile hali uliyokuwa nayo wewe.
ujaji wa Salaf ama
Jamani, tusiwe tunakula kiasi kwamba ndo mwisho wa siku ya kula.
ataua nguruwe. Ya tano,
Tureni kwa msimamo na tuleni kwa, yani tusemeje sana, tusipike maugali, ugali unapika mpaka ugali ule unautupa.
ataua nguruwe na kutoa hukumu
Je, ule ugali ashumu kwamba ulioutupa umpelekea hata maskini?
kwa uadilifu baina ya hitilafu za watu.
Jamani, ungempelekea wakati kabla haujachacha wala hujaharibika. Unakuta mtu anakula mpaka ugali anatupa. Jamani, ndo hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajitolea.
Si mwana wa Mariam bali
Kuna walikuwa baada, kuna baadhi ya watu baada ya kumwona Mtume Muhammad anajitolea kwa kiasi kwamba anajitolea kwa watu.
mtu mwingine kama yule babake katika umati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ataua nguruwe.
Kuna baadhi ya watu walikuwa wanamletea chochote kitu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, kile chochote kile kitu walichokuwa wanamletea, mnajua alikuwa anakipeleka wapi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapa
Kuwabadilisha hapo mwanzo. Hebu nisomee
ikiwa wakati ule ana wageni pale nyumbani, alikuwa akiwapa au kuwapa wale maskini waliokuwa wakiishi msikitini, kwa ajili ya kujifunza elimu au dini.
hapo hapo. Atabadilisha tabia
Elimu.
Elimu
ya watu ambao wana tabia kama ya nguruwe.
alikuwa akiwapa.